Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 6 msimu wa pili simulizi tamu iitwayo TILL DEATH, yani mpaka kifo. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo Nikita akiwa ndani ya maabusu ya gerezani alipewa taarifa kwamba anahitajika. Nikita ndio nani hapa? Askari magereza aliuliza kwenye gereza la maabusu la wanawake. Nikita unaitwa? Mmoja wa maabusu alimwambia mwanadada huyo ambaye alikuwa kitandani akiuchapa usingizi akigua homa, yani malaria. Ah bwana, mimi naumwa niache. Afande nakuita sasa, kwani ni sisi? Wenzake walimwambia wakimtikisa akakurupuka baada ya kusikia kwamba alikuwa ni afande. Haraka akashuka kitandani. Abe afande, beba kilicho chako kwa sababu haurudi tena humu ndani. Nimeachiliwa huru, sijataka maswali hapa. Nimekwambia beba kile kilicho chako humu, askari magereza alisisitiza. Basi kilichoendelea msikilizaji nitakujuza katika sehemu ya 6 msimu wa pili, TILL DEATH, yani mpaka kifo. Mtunzi ni Elia Goeji, director ndo anayekusimulia mkasa huu wa kusisimua mapenzi. Nikita alibaki amedua baada tu ya kuambiwa na askari magereza abebe kila kilicho chake na atoke. Jamani, kwaherini, ndio nakwenda hivyo, ila bado sijajua ni nani ambaye alinitoa. Aliwaaga wafungwa maabusu wenzake ambao wote kesi zao zilikuwa bado zinaendelea mahakamani. Nenda tu ndugu yetu, tutakukumbuka sana ukorofi wako humu ndani na unachonganisha, maana kidogo sasa tutapumua bwana we. Mmoja aliongea. Kwa kweli tutapumua Nikita. Yaani wewe wa kutuchonganisha mpaka na askari kweli? Yaani bahati yako tu, yani ungeendelea kukaa humu ndani basi ipo siku mdomo wako tungeukata kabisa. Shukuru tu kwa umetoka na ulikuwa na urafiki na mafande mwanaharamu wewe. Mwingine aliongezea. Kwendeni zenu huko. Nikita aliwajibu na kusonya taratibu akaondoka na askari wa magereza aliyekuwa amekuja kumchukua. Afande, hebu nitonye kidogo, nani ambaye amekuja kunitolea dhamana? Natamani mjue. Maswali ya nini wakati tunaelekea huko bwana? Askari magereza huyo wa kike alimwambia. Oh, samani ni ufukunyuku wangu tu afande. Nikita alijibu na wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha mazungumzo. Alipofika akamkuta mwanaume kama amempa mgongo akiwa anamsubiri. Mtu wako huyo hapa, askari alimwambia mwanaume huyo ambaye Nikita alimtazama kwa umakini amjue ni nani. Asante sana afande. Mwanaume huyo alimshukuru na kugeuka nyuma akimtazama Nikita ambaye alitoa macho baada ya kumuona. Tarik, ndiye mimi, tunaweza kwenda? Mwanaume huyo alitabasamu kwa akiwa anamnyoshia mkono. Upande mwingine, mwanadada Grace alikuwa ametoa macho chumbani kwa Farhia alipomkuta mwanadada huyo na mpenziwe Mike wakiwa kitandani bila nguo kwenye mkao wa kimahaba. Mike akiwa amelala chali na Farhia akiwa amemkalia kwa juu. Mike, Grace. Mike alishikwa na kigumizi na kumpindua Farhia akamwangusha pembeni mwa kitanda. Haraka alivuta shuka na kujifunika akajifunga kama taulo. Mike, wewe ni wa kunifanyia hivi mimi kweli? Grace, nisikilize basi my love. Ni kwamba ni hivi ni nini? Nini unataka kudai nini ambacho mimi sijakishuhudia mwenyewe kwa macho yangu? Ni dada bwana alinitegatega ndo maana nika wewe mwanaume, hebu acha uongo kabisa. Tena unikome. Nani aliyemtegatega mwenzie? Wewe umeingia chumbani kwangu humu ukanikuta nikiwa navaa ukaanza mara o, mara e, mara hii, mara umependeza au sio wewe? Shenzi kabisa wewe. Farhia alisonya. Na wewe mwanamke, na kuangalia muda mrefu sana na hata sikujuagi kwa nini upo humu ndani. Hata sielewi yani unachokifanyaga humu ndani. Grace alimgeukia. Nafanya nini? Si ukamuulize kakako? Unanijibuje wewe mshenzi wa tabia? Alimfuata na Farhia naye akasimama akamsubiri vizuri. Grace hakulaza damu akamsukuma dada huyo kitandani ambaye aling'ang'ania mikono, wakaanguka wote kitandani na kuanza kugaragazana. Mike akakimbilia mlango na kufunga kwa ndani haraka haraka wasije watu nje kwenye korido wakasikia kinachoendelea ndani. Jamani jamani, Grace na Farhia acheni basi kupigana vibaya hivyo jamani jamani, vibaya. Aliwafuata akajaribu kuwachanisha. Niache nimfunze adabu msichana, maana kabisa ananizoeazoea vibaya tena, usiingilie kabisa, nikimalizana na huyo na kuja kwako. Grace akamwambia mpenzi huyo ambaye aling'ang'ana kujaribu kuwachanisha. Mimi mtoto wa Kiswahili, wewe wa kishua, huu moto uwezi wewe. Farhia alimjibu akijaribu kumgeuza Grace ambaye alimkalia kwa juu. Sio kila wakishua basi kalegea, wengine tumepitia JKT kule hawataki kabisa watu mayai mayai. Grace alimkaba shingo mwanadada huyo. Huyu ananiua. Mike nisaidie, ananiua huyu, nisaidie. Alitoa macho akijaribu kufurukuta lakini wapi. Grace, utamuua mwenzako, mwache tafadhali, utamuua. Yanazungumzika tafadhali, hebu msitoane roho jamani. Alimshika kujaribu kumnasua Grace, akamsukuma Mike ambaye alianguka chini na kujigonga kichwa ukutani na mwanamume akatulia tuli akiwa amenyoosha miguu.
Grace, umeua jamani, niache, umeua. Faria alimpigia kelele, akageuka na kutazama pembeni, akamwona Mike akiwa amekaa chini ametulia tu. Haraka haraka alijitoa juu ya Faria na kumfuata mwanaume huyo mpenzi, yani boyfriend wake. Mike, Mike, umepata nini? Amka. Alimtikisa bila mafanikio, jamaa hakutikisika. Umeona sasa, umeua. Mimi simo. Faria akajishika mikono kichwani akiwa anamsikitikia. Upande mwingine, mwanadada Beatrice akiwa hajui hili wala lile kuhusu kinachoendelea nyumbani, alikuwa yuko mezani akipata kifungua kinywa breakfast, lakini chai ikiwa haipiti kooni kutokana na kuwa na dimbwi kubwa la mawazo aliyokuwa nayo. Hivi ni kweli Travis mume wangu alinifanyia hivi? Mbona siamini? Na huyu mwanamke ni nani mpaka? Kabla ya tesi yake, simu yake ya mkononi aliyokuwa iko kando ikaita, akaichukua na kutazama namba, ilikuwa ni ngeni. Akaipokea kwa wasiwasi na kuweka sikioni. Beatrice, mambo? Akasikia sauti ile ile ya mwanamke yule yule aliyempigia kwa simu ya Travis. Unataka nini tena kwangu wewe? Hakuna ninachokitaka zaidi ya kukusalimia tu, alafu pia nilikuwa nataka kujulisha kuwa kuna mzigo wako nimekutumia hapo. Mzigo gani? Na umenituma wapi? Washa data, ingia WhatsApp hapo, utaupata huo mzigo, naamini kabisa utajua tu kuwa kilichotokea nilikimaanisha. Kazi njema. Mwanamke huyo alikata simu. Mzigo gani huo ambao anauzungumzia huyo mwanamke? Alijiuliza na kufanya kama alivyokuwa ameambiwa, akawasha data na ndani ya sekunde hiyo ujumbe ukaingia kupitia WhatsApp. Alipotazama ilikuwa ni video ambayo aliifungua na kukuta ni ya dakika 3. Alichokiona hakuamini macho yake. Alimwona mwanamke akiwa yuko uchi, hana nguo ya aina yoyote, akiwa amemkalia Travis mapajani, wakionekanika kuzungumza, lakini sauti zikiwa hazisikiki kabisa, ni kama vile zilikuwa zimekatwa, ni mute. Alimwona Travis vyema akiwa yupo kwenye kochi, mikono akiwa kaweka nyuma, lakini mwanamke huyo akiwa haonekaniki vizuri usoni, amezibwa kwa makusudi kabisa na kivuli cheusi. Beatrice akajishika kifuani upande wa moyo akiwa ametoa macho na kinywa kikiwa kipo wazi kwa mshangao. Mkono aliokuwa ameshika simu ukimtetemeka na simu ikaponyoka mkononi mwake na kuanguka chini sakafuni. Safi sana. Tamisa ishavuruga na hakuna jipya tena kati yenu. Georgina aliongea huko akiwa anaingia kwenye gari lake akiwa ametoka kwenye frame ya mtaalamu wa kompyuta kwa ajili ya kuweza kuifanyia marekebisho ya editing video hiyo iliyo alikuwa amemrushia Beatrice, akiwa na kamera ambayo ilikuwa imepasuka baada ya kuangushwa kule alipokuwa amenyimwa alichokuwa anakitaka kutoka Travis. Akaliwasha gari na kuanza kuondoka kwa mwendo wa taratibu, na muda huo kijana mmoja mwokota chupa za maji akiwa na mzigo wake mgongoni akampungia mkono kumsimamisha. Georgina akasimamisha gari na kumkata jicho. Za saizi dada, chukua hii maana kila mtu mnajua kwamba ni wa kumsimamisha tu ovyo ovyo bwana. Alitoa chupa ya maji na kumrushia jamaa huyo ikampiga begani. Asante dadangu kwa chupa, lakini mimi nilikuwa nakwambia tu kwamba tairi lako la gari la mbele ili hapa halijakaza, ungelitazama tu kwanza. Unajua ni kuhusu magari, mtu kutwa tu juani na machupa yako tu, mshenzi wewe. Alimsonya na kukanyaga mafuta, akaliondoa gari lake kwa kasi, akikanyaga maji machafu kwenye dimbwi yakamlukia jamaa huyo ambaye alibaki amesimama akijitazama tu alivyokuwa amechafuliwa. Tutapata tu na sisi siku moja maisha kama hayo. Yaani kumpa mtu taarifa tu kuhusu gari lake mwenyewe inakuwa kosa. Jamaa akasikitika na kushika mzigo wake wa chupa, ni kiloba kikubwa hivi. Akaiokota ile aliyokuwa ametupiwa na muda huyo na kuiongezea, kisha akaubeba tena mzigo wake na kuendelea na safari. Georgina alikuwa yupo kwenye barabara kuu ya rami akiendesha gari kwa kasi, na ndipo lilipotikisika gari akashtuka na kupuzia lilipokuwa limekaa sawa. Akaendelea kuendesha na ndipo mwendo wa gari ukabadilika na ghafla akashuhudia tairi likichomoka na kuingia mtaloni kando kando ya barabara. Akafunga breki na kusimamisha gari, lakini kwa bahati mbaya kumbe alisimamisha katikati ya barabara ya mchepuko. Pipi! Ikasikika honi kali ya gari. Alipogeuka pembeni akaona lori aina ya Scania lililobeba kifusi cha mchanga likija kwa kasi kweli kweli. Akawasha gari na kulitoa kwa kasi, lori likamkosa kosa kumtungua kwa nyuma, lakini mbele kumbe kulikuwa kuna alama ya pundamilia ni zebra. Wanafunzi walikuwa wanavuka wengi, akawa yupo kwenye mwendo mkali, akafunga breki kafeli na kukunja kona, akitembea migurubaji, yani kupande upande, na kujikuta gari likiruka juu ya mtaro na kujipigiza kwenye mawe mawili makubwa ya zege yaliyokuwa yanatumika kutengeneza barabara. Mbele ya gari kukamongonyoka nyanga nyanga, watu wakaanza kukimbilia kujaribu kutoa msaada. Mike, amka, amka, umepatwa na nini jamani? Grace akamtikisa kijana huyo akiwa amejawa na mashaka. Uwi, ngoja nitoke mi simo kwa kweli, kama umeua nitakuwa wa kwanza kutoa ushahidi polisi, sitaki kesi mimi wala.
Faria aliongea kwa akiwa anataka kufungua mlango atoke nje. Sasa unaenda badala tusaidiane? Usaidiane nani? La kwako hilo ndugu yangu. Uwe. Alisisitiza akitaka kutoka na ndipo Mike akapiga miayo akiwa amelala pale chini. Mike, Mike amka. Alimshika usoni. Faria akalitaka kutoka nje, ikabidi asimame kwanza na kutazama kinachoendelea. Mike alifungua macho taratibu na kutazama. Kuna nini? Ulianguka na kuzimia? Oh, asante sana Mungu upo salama. Ningefanyaje sijui mimi jamani. Grace aliongea na kijana akaamka na kukaa kitako akiutoa mkono mwanadada huyo mpenzio kwa nguvu sana. Niache. Aliinuka huku akiwa anajikunta kunta. Kwa nini umenifanyia hivi Mike? Na leo ni birthday yako. Nimekuandalia surprise kwa moyo wangu wote, nimejikakamua lakini ndo nakutana na haya kweli. Wewe Grace, mwenzio mgonjwa hapo alafu unamuongelesha nayo akianguka na kuzimia tena je? Kelele, siongee na wewe, naongea na Mike, mpenzi wangu. Hebu acha kuingilia mambo yasiyo kuhusu Faria. Alimkaribia kwa ukali. Nimesema sitaki mazungumzo yote na yeyote yule. Nahitaji kwenda kupumzika sasa hivi. Mike aliongea na kutoka ndani ya chumba hicho haraka haraka akiubamiza mlango kwa hasira, akiwacha kina dada wawili ndani, wakatazamana kila mmoja akimpandisha mwenzake na kumshusha, kisha Grace akatoka naye akiwa amejawa na hasira kuelekea kwa wifi yake Beatrice ambaye alikuwa jikoni akipaweka vizuri. Oh, kazi kweli kweli. Faria alijisemea mwenyewe akiwa amekaa kitako kitandani baada ya Grace kutoka na Mike aliyemtangulia kabla. Beatrice akiwa anaimba nyimbo zake za dini kama kawaida yake huku akiwa anawekaweka vitu sawa, akashangaa kumwona Grace akiwa anakuja kwa kasi na kufunga breki kwenye mlango wa jiko huku uso wake ukiwa umekunjamana na macho yakiwa mekundu. Vipi Grace, mbona kama vile umekasirika? Mzigo wako ule uko wapi wifi? Aliongea kwa kuku ya kutaka kulia. Upo chumbani kwangu, kuna tatizo gani? Mbona upo hivyo kama hauna amani wifi yangu? Hakuna tatizo, alijibu na kuondoka haraka haraka. Ikabidi Beatrice aache shughuli aliyokuwa anaifanya na kumkimbilia nyuma nyuma, akimfuata ili ajue kilichomkuta baada ya kumwona akiwa katika hali isiyo ya kawaida. Grace aliingia chumbani kwa kaka Travis na wifi yake na kulikuta boksi lile alilokuwa amekuja nalo yeye mwenyewe, akalibeba zimazima na kutoka nalo, kisha akalitupa chini kwa nguvu, likafunguka na keki nzuri ya siku ya kuzaliwa iliyokuwa imepambwa na kunakishiwa vyema na ya gharama sana, iliyoandikwa kwa juu ikisomeka Happy birthday to you my love Mike. Ikatoka na kuanguka sakafuni kisha ikamwagika kabisa. Grace akaanza kuikanyaga kanyaga. Je, kuna nini wifi yangu, mbona unakanyakanyaga chakula na surprise ya mwenzako namna hiyo kweli? Beatrice ilibidi amshike mwanadada huyo. Niache wifi, niache na hasira. Hakuna cha keki wala cha nini hapa. Niache wifi, eh? Namchukia sana Mike mimi, namchukia sana. Amefanya tena jamani? Niache tu wifi, niache. Alimjibu kwa hasira akiendelea kukanyakanyaga keki. Beatrice ikabidi amkamate kwa nguvu hivi yake huyo na kuingia naye chumbani kwake. Mike akaona akiwa amesimama mita kadhaa hivi. Da. Nimefanya nini sasa leo hii? Yaani Beatrice akijua kwamba mimi ni mpenzi wa Grace ndo basi tena iseme mipango yangu yote itakuwa imeshafeli. Na wakati mimi nipo kwenye mawindo yangu hapo akipata kile nilichokuwa nakitaka, eh? Alijikuna kichwa huku akiwa anaugulia maumivu kisogoni alipokuwa amejigonga baada ya kusukuma na Grace. Akaondoka haraka haraka kurudi chumbani kwake. Grace, hebu nieleze wifi yangu, nini ambacho kinachoendelea? Mbona umekuwa hivyo? Mike alichonifanyia sijaamini kabisa wifi be. Sijaamini kabisa. Kitu gani kilichokufanyia? Nimemfumania na Faria kule chumbani wakiwa wanafanya mambo yao. Kweli. Siwezi kudanganya wifi. Tumetoka mbali sana mimi na Mike na nimemleta hapa ili tu apate hifadhi baada ya kutokea matatizo kwao. Alipishana kaka ambaye alikuwa akikaa naye kwao akitumiwa kumtaka kimapenzi mke wa kaka yake, yani shemeji yake. Akatimuliwa na kuja kwangu akaniambia kwamba ni mke wa kaka yake ndiye ambaye alikuwa ameanza kumfuatafuata kwa sababu Mike ni mzuri sana na handsome kama unavyomuona vile. Yeye akamkataa shemeji yake na ndipo akamchukia kaka yake na akatimuliwa. Na mimi nikaamini kwa sababu nampenda sana Mike. Nikafanya mpango aje kuishi hapa wakati nikiwa namtafutia namna apate mahali pa kuweza kukaa, lakini angalia kilichotokea wifi. Nalipa ubaya kwa nilichokitenda. Mike ni wa kutembea na yule msichana kweli tena humo humo ndani. Pole sana wifi yangu mzuri. Ndo wanaume hao bwana, waga hakunaga siku ambao wanalizikaga hao. Hata mimi Beatrice alikuwa anataka kufunguka yanayomsibu lakini akasita. Hata wewe nini wifi? Amna, nilikuwa nataka kusema kwamba hata mimi wakati huo wa nyuma ise kabla sijaolewa na kaka yako niliwahi kupitia mambo kama hayo. Alizuka. Sielewi wifi, sijui hata nifanyaje yani. Ila naomba tafadhali wifi, usije kumwambia kaka Travis kuhusu kinachoendelea, hata kuhusu mahusiano yangu mimi na Mike. Usijali Grace, siwezi kabisa kumwambia jambo kama ile ambalo haujaniruhusu wewe mwenyewe. Mimi nimwambie, ngoja nikakuletea juisi unywe. Hapana wifi. Usijisumbue wala mimi hata sitakunywa. Grace, unywe angalau kwa ajili yangu tu mimi. Hayo mambo mengine Beatrice akasita kabla hajamalizia sentensi yake na kujishika kooni akaisikilizia hivi. Nini wifi? Najisikia kama kichefuchefu hivi, kizunguzungu, si kizunguzungu. Ah, kaa hapa wifi yangu. Kaa usije kabisa ukaanguka. Alimshika na kumkalisha kitako kitandani taratibu. Ngoja niende chooni, nahisi kabisa kutapika tapika hapa. Hapa namalizia tu hapa hapa mpaka ufike chooni, unaweza kabisa ukatapikia njiani. Mfuko huu hapa. Alichukua mfuko wa nailon na kumkingia. Grace, tapika tu wifi yangu, wala usiwe na shaka. Alitabasamu. Beatrice akaanza kutapika kwenye mfuko huo ambao ulikuwa umeshikwa na Grace. Asante wifi. Ngoja nikupe maji alafu nikuletee kitu tuone. Yaani kuna jambo nimeanza kulihisi hivi hapa. Alimwambia, akamchukulia chupa ya maji na kumpa aisukutue. Alipomaliza Grace akamuonyesha kitubwasha kidogo hivi ambacho Beatrice hakuwa anakifahamu. Ni kinini hiki? Kipimo cha mimba. Kipimo cha mimba? Cha nini mimi? Inawezekana ikawa Grace, hebu acha nikupime, sitaki maswali. Kwani nani asiyetaka kuitwa shangazi tena hapa? Natamani hata apatikane jembe la kiume. Tushamchoka Tanya kila siku hapa. Alimjibu na kuanza kumpima, kisha akakitazama kipimo hicho huku akiwa ametoa macho. Kuna nini Grace? We ni mama kijacho sasa. Unakwenda kwa mama, imenasa. Alimwambia kwa shangwe sana. Unasemaje? Na ujauzito? Ndio wifi. Uwi! Alishangilia na kurukaruka akimkumbatia kwa nguvu sana. Na ujauzito? Grace alijitazama tumboni huku akiwa ameduaa tu, na wakati huo Mike alikuwa amesimama mlangoni kwao ametega sikio akiwa anasikiliza. Pumbavu. Haiwezekani hiki kitokee kabla hata sijafanikisha jambo langu mimi. Alijilaumu kwa hasira akiwa yuko nje mlangoni kwenye korido. Upande mwingine, taxi, gari linasimama mbele ya nyumba moja ndogo ya kawaida. Anashuka Bwana Tarik, anamfungulia mlango Nikita. Karibu sana nyumbani kwangu. Asante, alimjibu mwanaume huyo, mumeo wa zamani waliachana na mke wa sasa wa mwanaume huyo akatoka na kuwapokea. Karibu sana Nikita. Asante. Ni kwamba nilipokuwa nimemshirikisha mke wangu kuhusu kufunga kwako, akanishauri kwamba nichukue pesa nikutolea dhamana ili uwe huru na maisha mengine yaendelee. Si unajua sasa hivi mimi ni mtumishi wa Mungu. Tumefundishwa tusamehe na kusahau ya nyuma, na mke wangu ananitia moyo katika hilo. Tukaona pesa kidogo toka tumepata baada tu ya kuuza mashamba yetu tuimege tu na kusaidia. Karibu sana hapa kwetu, ujihifadhi tu kwa muda mfupi, kisha baada ya hapo tutajua nini cha kufanya. Oh, kumbe umekuwa mchungaji siku hizi. Kwa makini na kaa tayari, Nikita ni yule yule wala hajabadilika. Aliongea kimoyomoyo wakati akiwatizama mumewe huyo wa zamani pamoja na mkewe. Nikita, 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 walete, walete, mlete Nikita, mlete Nikita. Haya bwana, ngoja show ianze ya Nikita. Si mnamjua? Nikita ni yule yule anakuambia hajabadilika. Ta mchezo nini? Karibu ndani, jisikie tupo nyumbani. Mke wa mume huyo wa zamani, mama mchungaji alimkaribisha. Asante, nimeshakaribia. Nikita alijibu na kuingia ndani, akakaa kwenye makochi na masofa huku akiwa anatizama tizama mazingira ya ndani ya nyumba hiyo. Pia mumewe mchungaji akawa amekaa kwenye kochi na sofa jingine huku akiwa anabananisha mikono yake kwa unyenyekevu mkubwa sana. Jisikie upo nyumbani tu, hapa ndio kwetu, mimi na mke wangu tunakukaribisha sana sana. Nimekaribia, pamebadilika, alitabasamu. Ndio, sio kama ulivyokuwa umepaacha. Jamani, mimi nipo jikoni naandaa chakula. Mama mchungaji aliongea akiinuka na kuelekea jikoni, na wakati huo simu ya mchungaji tayari iliita, akaitoa kwenye mfuko wake wa shati na kutazama namba. Samahani, na mazungumzo ya faragha na mtu kidogo. Akainuka na simu akaenda mpaka nje akaipokea. Pastor, naam Travis, mmefanikiwa? Ndio, tumefanikiwa kabisa na tumekuja naye hapa. Asante sana Travis kwa msaada wako wa kumtolea dhamana Nikita pamoja na yote aliyofanyia kwenye familia yenu. Naamini kabisa kwamba kwa yote aliyokutana nayo huko atakuwa ameshajifunza vya kutosha, maana amebadilika sana kwa sasa. Usijali pastor, yuko pamoja, na kama kuna changamoto yote ile basi usisite kunishirikisha, nitakusaidia tu. Asante sana Travis, ubarikiwe sana sana sana. Mchungaji aliongea na simu hiyo kutoka kwa Travis ikawa imekatwa. Oh, kumbe ni Travis ambaye aliyenitolea dhamana, si ndio? Vizuri sana. Nikita kumbe alikuwa yuko nyuma ya mwanaume akisikiliza maongezi yake kwenye simu, alitikisa kichwa. Hajawahi kuwa mbali na taarifa Nikita hata siku moja yani. Basi baada ya kuzungumza na mchungaji, Travis aliweka simu yake ofisini mezani na kuendelea kutazama kompyuta yake mezani akiwa yuko ofisini kwake, na ndipo mlango wa ofisini kwake ulipokuwa umegongwa. Ingia, aliitika na mlango ukawa umefunguliwa, akaingia mwanadada Nancy, katibu muktasi sekretari wake, akiwa na tumbo ya ujauzito wa safari hii. Bosi, wao Nancy, tangu lini mambo haya tena?
Hivi karibuni tu nimeleta hizi barua, zinahitajika sahihi yako. Congratulations. Nimeleta hizi barua, zinahitaji saini yako tu. Alipotezea pongezi Travis kwa ajili ya ujauzito wake akiwa hataki hata kusikia habari zake. Amekubali kuubeba tu ujauzito huo Arnold kwa sababu ya mkwala aliokuwa amechipwa na mamake ambaye alimpa onyo kali iwapo kama angejaribu kuitoa mimba hiyo kama alivyokuwa amekusudia. Sawa, ngoja basi ni saini. Kabla hajamaliza kuweka saini ya mlango wa ofisi ukagongwa na waliogonga wala wakusubiri ruhusa ndipo waingie, wakajikaribisha wao wenyewe mpaka ndani. Watatu wakiwa wamevaa sare za jeshi la polisi na wawili wakiwa wamevaa nguo za kawaida, huku wakiwa wameongozana na Mr. Kazi pamoja na wafanyakazi wengine wa kampuni. Bwana Travis, naam. Upo chini ya ulinzi kuanzia sasa kwa tuhuma za kusaidia usafirishaji wa madawa ya kulevya, twende kituoni. Aliambiwa, akasimama na kunyosha mikono yake ambayo ilitiwa pingu na askari. Nancy, hakikisha kila kitu kiko sawa humo ofisini, sawa? Sawa bosi, nita. Samahani Travis ndugu yangu. Kampuni imesema kwamba haitahusika na mashtaka yako kabisa, na kwa sababu hiyo umenyang'anywa ofisi kuanzia sasa na cheo chako nitakikaimu mimi kwa muda mpaka hapo mashtaka yako yatakapokuwa yamethibitishwa na mahakama. Samahani kaka. Mr. Kazi aliongea kwa unyenyekevu sana. Usijali ndugu yangu. Travis alijibu na kutabasamu. Askari wakamshika na kuanza kuondoka naye taratibu, huku Nancy akiwa amedua anatizama tu kinachoendelea. Mr. Kazi akifuata kiti cha Travis ambacho alikuwa amekaa, akakaa yeye na kuzunguka. Nancy, mliishia wapi na bwana Travis? Mimi ndio boss sasa hivi, tunaweza kuendelea tu mlipokuwa mmeishia. Alimwambia kwa kitabasamu na kuzunguka zunguka kwenye kiti hicho. Nancy akamtazama mwanaume. Bosi utakuwa wewe? Alisema na kuondoka haraka haraka kwenda kufuatilia swala la Travis ambaye alikuwa amechukuliwa nje na askari wa jeshi la polisi. Pole sana Travis, ni mambo ya kawaida tu ya ulimwengu bwana. Kila mtu anapambania heshima yake. Kwa kesi huwezi kabisa kurudi tena hapa kwenye kiti hichi. Haiwezekani kijana mdogo niliye kuzidi umri na elimu uwe juu yangu mimi. Mimi nikawa kutazama tu. Nefa, nefa. Sawa kabisa kuhusu hilo. Aliongea mwenyewe huku akitabasamu na kuitazama kompyuta aliyokuwa ameacha Travis mezani huku akiwa ana kaza tai yake vizuri shingoni. Travis akiwa chini ya ulinzi mkali wa askari wenye silaha aliingizwa kwenye gari la polisi huku wafanyakazi na wakurugenzi wenza wakishuhudia tukio hilo, wengi wakimsikitikia na wengine wakinongonezana tu na kufinyana chini chini. Akaondoka na gari hilo akiwa ametiwa pingu mikononi. Safari kuelekea kituo cha polisi makao makuu kutokana na tuhuma hizo zinazomkabili za matumizi mabaya ya ofisi kwa kusafirisha madawa ya kulevya, yaani mihadarati. Msafara huo wa magari mawili ya jeshi la polisi ukafika mpaka kwenye kituo hicho makao makuu. Travis akashushwa taratibu kama vile mtuhumiwa na kuandikishwa, kisha akapelekwa na kuingizwa kwenye chumba cha mahabusu pamoja na mahabusu wengine, akiwa vile vile amevalia suti yake ya ofisini na tai ndefu, na lango la chumba hicho cha mahabusu likawa limefungwa. Afande, kabla hujaondoka, samahani, sema shida yako. Tafadhali naomba taarifa hizi za kukamatwa kwangu mke wangu asiambiwe. Usitupangie cha kufanya. Au ulishirikiana naye? Hapana, nitashughulikia mimi mwenyewe. Familia yangu isiambiwe chochote kile, hasa mama yangu ambaye ni mgonjwa kwa sasa hivi. Alimsisitiza askari huyo ambaye alimwangalia na kutabasamu. Unajua vizuri kwamba jibu la tabu yote hii hapa unayoipata ni moja tu, mkono mrefu. Ukiwa na mkono mfupi ndugu yangu ndo utajua kwamba jela hainaga bosi wala muokota machupa huko. Askari alimwambia huku akiwa anatabasamu na kuondoka taratibu akiwa amemaanisha lazima rushwa itoke na ndipo mambo yaweze kwenda sawa. Travis akabaki ameshikilia tu nondo za chumba hicho cha mahabusu akashusha pumzi. Habari yako mheshimiwa? Alisikia sauti nyuma akisalimiwa, akageuka na kukutana jamaa mmoja hivi akiwa anamtazama kwa tabasamu. Miongoni mwa mahabusu waliokuwa wamefungwa humo, sura ya jamaa huyo haikuwa ngeni machoni mwa Travis. Safi za kwako. Kama unavyoona nadhani kwamba unanikumbuka vizuri. Sikukumbuki kivile, ila sura yako sio ngeni sana machoni mwangu. Oh, ni kweli aisee. Je, hawa wengine hawa nao vipi? Au hukumbuki? Alimwambia. Wakasogea na wenzake ambao kumbukumbu za Travis zilimjia, akakumbuka ni wale jamaa aliwatandika siku ya kwanza kabisa alipokutana na Beatrice ambaye walikuwa wakimsumbua sumbua hivi. Oh, kumbe ninyi, nimewakumbuka vyema sasa bwana. Aliwajibu na hazikupita hata sekunde tatu akashtukia kitandikwa ngumi ya uso iliyompata upande wa jicho la kulia. Ah, hongera sana wifi. Sasa mimi nakwenda kuitwa shangazi auntie. Wow. Huku ni upande wa kina Grace bwana. Ambapo Grace alikuwa shangilia na kumkumbatia Beatrice. Asante wifi yangu, asante. Ngoja nimpigie kaka sasa hivi nimwambie habari za hizi njema. Hapana Grace, usimpigie. Kwa nini? Kwanza hana simu kwa sasa hivi. Alipoteza kule. Ah, sio shida. Ninajua simu ya ofisini kwake. Hapana, usimpigie.
Sasa kwa nini wifi au unasubiri mpaka arudi ndio umwambie? Mimi naona kabisa ni mbali, natamani tu arudi mapema. Na basi sikia wifi yangu. Kama kaka Travis akirudi, naomba tusimwambie habari hizi kikawaida kawaida hivi. Nataka tumfanyie surprise ya kufa mtu mpaka azimie. Usijisumbue Grace. Sihitaji ajue chochote kile kuhusu ujauzito wangu hapa. Kwa nini wifi? Unamaanisha nini? Tafadhali nakusihi usimwambie chochote kile kaka yako. Nahitaji kwenda kupumzika. Beatrice aliongea akiunyonge na kuinuka taratibu kwenda chumbani kwake, akimwacha Grace kinywa wazi akishangaa kwa nini anazuiwa na wifi yake asimwambie kakake habari hizo njema. Kuna nini kinachoendelea hapa? Kwa nini ifuate kaka ajue kuhusu habari za ujauzito wake? Mbona sielewi? Mwanadada Beatrice alipofika chumbani alijinamia kimya, akatafakari kuhusu kinachoendelea kati ya maisha yake na ujauzito aliokuwa ameushika katika kipindi hiki ambacho anakabiliana na utata kuhusu njia za mumewe Travis. Akajishika tumbo lake huku akitabasamu. Nakupenda sana mwanangu, usijali. Hali yote ile utakayokuwa umeikuta huku pindi utakapokuwa umezaliwa, juu ya kabisa mama yako yupo upande wako siku zote. Aliongea na mlango wa chumbani kwake kugonga kwa fujo sana. Wifi, wifi. Alikuwa ni Grace. Kuna nini tena Grace? Alikimbilia mlangoni. Kaka Travis, kafanyaje tena? Sekretari yako kanipigia simu hapa niambia kwamba amekamatwa huko kituo cha polisi. Amekamatwa tena kwa ajili gani tena? Hata sijui wifi. Ui, nimechanganyikiwa mimi jamani. Iko wapi simu tumuulize? Hakuna haja kumuuliza, twende tu wifi. Grace aliongea akikimbia moja kwa moja kuelekea chumbani kwake ili akavae vizuri waondoke. Njiani akapishana na mpenziwe Mike bila kusemesha chochote kile, akampita kama mjui. Mike akamtizama tu wakati akiwa anampita na kutabasamu, kisha kijana huyo akarudi na kukaa sebuleni akitazama kinachoendelea bila kuchangia chochote kile. Aibu ikiwa imemshika kutokana na yaliyokuwa yametokea tangu alipokuwa mfumana na Faria wakifanya yao. Beatrice alishatangulia kwenye gari lake akimsubiri Grace ambaye naye alitoka na kuingia kwenye gari. Mlinzi maneno alipoona wanatoka mbio mbio akawafungulia geti mapema, wakatoka kwa kasi kweli kweli. Dereva akiwa ni Grace mwenyewe. Mbona mbio mbio, kuna nini tena jamani kinachoendelea huko? Alibaki ametoa macho akitazama tu akirudisha geti. Faria muda huo alitoka chumbani taratibu na kumkuta Mike akiwa amekaa kwenye kochi ni sofa kubwa sebuleni, anatazama televisheni kubwa ukutani. Akakunja mikono yake kifuani akimtizama. Kwa hiyo mimi ndo ambaye nilikutega muda ule nikakuita chumbani kwangu, si ndio? Ndio ulichomaanisha? Nani aliyesema hayo? Unauliza nani aliyesema wakati ni wewe ndio nimwambia huyo girlfriend wako Grace mimi nikutongoze wewe? Na wewe si ameshaisha, mimi nawaza cha kumjibu Grace hapa alafu na wewe unaanza ku mada zako za ajabu ajabu hapa. Nawaza nikiondoka hapa nitaenda kuishi wapi? Muombe msamaha, Aisha atakusamehe. Msamaha tena? Ah, siwezi. Huwezi nini? Siwezi kumwomba msamaha mwanamke wangu mimi. Basi ndio usubiri kuondoka humu ndani. Wameenda wapi kwani? Sijajua, inaonekana kwamba amefungwa huyu jamaa. Amefungwa nani? Sio Travis unayemhusudu na kumtetea kila wakati. Baba mwenye nyumba. Amefungwa jamani, kwa nini? Sijui. Wewe mkewe kivuli ndo ambaye ufuatilie ujue kwamba amefungwa kwa ajili gani. Ah, wapi? Mimi katika ekaeka wala sitaki kabisa, nataka raha tu. Akirudi hapa nitaendelea na jitihada zangu. Ninachotaka mimi ni maisha mazuri tu na si kingine. Oh, kumbe. Ila wewe ni mrembo sana na unayaweza kitandani, sio mchezo senga. Ndivyo tena kitumbua kikaingia mchanga. Sasa hivi michanga imeshaondoka. Vipi tunaweza kuendelea tulipokuwa tumeishia au ndo ushagaidi? Faria aliongea kwa anang'ata kidole na kutangulia kwenda chumbani na Mike ambaye alikuwa anajilamba midomo akainuka na kumfuata mwanadada huyo, wakaingia kwenye chumba anacholala Mike mwenyewe safari. Alimfuata mwanadada huyo na kumbananisha ukutani huku wakiwa wanatazamana bila kuzungumza chochote na kuanza kunyonyana mate ndenda huku wakiwa wanapapasana papasana pale pale na kuvuana nguo moja baada ya nyingine. Mike akamshika mwanadada huyo na kumsukuma kitandani kisha naye akapanda na kumalizia kuvua boksa yake. Wote wakabaki watupu kama walivyozaliwa na kurukiana wakimalizia pale pale walipokuwa wameishia baada ya wenye nyumba kuondoka. Aishi hapo hapo Mike. Kelele na mayowe zikasikika nje dirishani wakiwa wameacha madirisha wazi na mlinzi maneno akiwa amejibanza anasikiliza. Du, watu wanafaidi bwana huku, si wengine tulikuwa tumeganda tu getini jamani. Aliguna akikizungusha zungusha tu kilungu chake mkononi. Tu, Travis alikula ngumi nyingine ya uso iliyompata mdomoni baada ya ile ya kwanza iliyompata jichoni upande wa kulia, akiwa amezungukwa na kundi hilo la takriban vijana 10 ambao walikuwa wamefungwa kwa kosa moja la kufanya uporaji. Miongoni mwao wakiwa na wale wa kipindi kile aliokuwa amewatandika, lakini safari wakiwa na kiongozi wao, wote wakiwa wamewekwa ndani kwa kosa moja. Wewe si bosi sasa humu ndani umefuata nini kwa wahalifu kama sisi?
Walimcheka akiwa ameinama tu amejishika kichwani baada ya kupigwa na kuumizwa. Kuna nini kinachoendelea humu ndani? Askari alikuja na kuwauliza wote, wakakaa pembeni wakajifanya kama hakuna kilichotokea. Tulikuwa tunazungumza na huyu jamaa bosi wetu hapa. Atuajili ofisini kwake afande. Si unamwona kabisa tai kubwa nini wala hata hakuna baya hapa yani. Mmoja alimwambia askari ambaye alikuwa amefuatana na akina dada wawili, Grace mdogo wa Travis na Beatrice mkewe, waliokuja kumtazama kwenye kituo cha polisi. Mume wangu, kaka, walimuita. Mna dakika 3 za kuzungumza naye, harakisheni, askari aliwaambia. Mke wangu, Grace, imekuwaje jamani, umeumia mbona? Nani kakupiga? Nipo sawa tu. Nani aliwaambia kwamba niko hapa? Nancy, sekretari yako alitupigia simu na ametuambia kwamba umefungwa. Kwa nini sasa umefanya nini kwani kaka? Jamani. Ni mambo ya kiofisi tu, msijali, nitakuwa sawa. Tanya amerudi shuleni? Bado mume wangu, ngoja niongee na askari hapa, ni wasi kwamba akutoe. Hapana mke wangu, usipate shida yote, nitatoka tu, usijali. Basi naomba mimi niingie humo nikae na wewe, siwezi kabisa kwenda nyumbani mpaka nirudi na wewe. Hapana, nenda nyumbani, nitakuja tu. Haya, akina mama sijui akina dada, muda umeisha. Hapana afande, naomba niongee na mume wangu, naomba nibaki hapa hapa, nibaki naye tafadhali, nifungeni na mimi. Wewe mwanamke, ukitaka kufungwa na mume wako fanya kosa ndio ufungwe. Hapa sio honeymoon mpaka timfungwe wote. Twende wifi. Sitaki kwenda mimi, nataka nibaki na wewe Travis. Nitakuja Beatrice, nitakuta nyumbani. Aisee wewe mwanamke, usitusumbue, twende huko. Askari alimshika mkono kumvuta. Afande, usimvute mke. Afande, utamuumiza mjamzito huyo. Grace akalopoka kabla kaka yake hajamaliza sentensi yake na kauli ikamshtua Travis ambaye alibaki amedua. Grace, mke wangu Beatrice ni mjamzito? Aliuliza akiwa anacheka mwenyewe tu akiwa ameshikilia kwenye nondo. Beatrice akamgeukia wifi yake huyo akimkazia macho kwa kitendo kile cha kuvunja ahadi ya kukaa kimya kama alivyokuwa ameongea kuhusu ujauzito huo. Samahani wifi, limenitoka. Yaani haka kamalaya nako kamebeba mimba kumbe. Ndio maana kanajilizaliza tu hapa akasemi. Au umepigiwa mimba sio yako mzee? Jamaa mmoja aliongea kwa kejeli na wenzake wakaanza kucheka kwenye kile chumba cha mahabusu. Travis aligeuka na kuwatazama kwa hasira huku macho yake yakiwa yamebadilika rangi, yamekuwa mekundu. Mkono mmoja akakunja ngumi. Gari la shule liite skuli basi likasimama mbele ya geti kubwa na kupiga honi kama kawaida. Mlinzi maneno akafungua geti dogo na mtoto Tanya akashushwa kwenye gari. Mlinzi akamfuata na kumshika mkono kabisa yasije akatokea kama ya wakati ule ya Tanya kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Safari hii akiwa makini haswa kuhakikisha kama mtoto huyo anaingia ndani ya geti. Samahani kaka, naomba unisaidie kunisevia hii namba kwenye simu, mimi siwezi kabisa. Mama mmoja alimwambia akimwomba msaada. Wewe ili umteke Tanya nipate kesi. Ah, sahau kuhusu hilo. Mlinzi maneno alimjibu mwanamke. Au kaka jamani, vipi mimi nimteke mtoto? Mama huyo alishangaa mlinzi huyo aliyekuwa ameingia ndani ya geti na kulibamiza kwa nguvu, akalifunga kwa kukomea kwa ndani yani. Oh, nimerudi. Ni mimi Nikita. Yaani safari hii vita yangu haitapiganiwa ndani ila itapiganiwa nje. Mwanamke huyo aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu akilitazama geti la jumba hilo kwa mbali, wakati gari la shule ni school bus likiondoka baada ya kumshusha Tanya na yeye akiwa yupo kwenye pikipiki kama abiria. Bana amerudi. Travis aliwatazama kwa hasira wale vijana takriban 10 aliokuwa amefungwa nao kwenye chumba hicho cha mahabusu. Walipomtukana mkewe Beatrice kwa kumuita malaya, uso ulimbadilika na kuwa mwekundu kwa sababu ya hasira. Kwa kumkona kama ameukunja ngumi, akaachana nao kwanza na kumgeukia mkewe Grace na askari alikuwa amewaleta. Samahani afande, naomba kuzungumza na mke wangu neno moja tu la mwisho kuhusu ujauzito wake, maana ndio kwanza nasikia hizi habari sasa hivi. Hakuna muda tena, utazungumza naye mahakamani. Askari huyo mwanaume alimjibu kwa akiwa anamsukuma mgongoni Grace na wifi yake Beatrice waondoke. Mwache zungumza naye afande, habari za ujauzito ni nzito mno kwa wanandoa bwana. Askari wa kike mwenye cheo alimwambia askari huyo. Lakini afande, washatumia dakika zaidi ya 3 tayari. Nimekwambia mwache. Sawa afande. Alipiga saluti na kuacha. Asante sana afande. Grace alishukuru kwa niaba ya wifi yake ambaye aligeuka taratibu na kurejea kwa mumewe ambaye alikuwa kwenye manondo. Beatrice, abe mume wangu. Niko na ujauzito? Ndio, wow. Nakwenda kuita baba sasa. Asante sana mke wangu, hapa kufai hapa, unaweza kwenda sasa. Ni kweli utarudi mume wangu? Ni kweli, nitarudi toto usijali. Sawa, nakusubiri. Alimjibu, wakashikana mikono na kubusiana kwenye nondo. Nenda kwa makini njiani. Grace, hakikisha kwamba wifi yako kila anachokuwa nakitaka unampatia, sawa?
Unanijua kaka, sijawahi kupoa. Jitahidi basi rudi leo, mimi ninashughulikia tu. Kuna rafiki yangu ni wakili na ni mwanasheria, atakuja na nitakuja naye kesho hapa. Usipate shida Grace, nitashughulikia mwenyewe tu. Hakikisheni kwamba mama na Tanya hawajui kuhusu hili. Sawa kaka. Grace akajibu huku Beatrice akiwa yuko kimya, akiwa amemgeukia mume huyo akiwa anamtizama kiunyonge, akitamani abaki naye hapo hapo kituo cha polisi kwenye mahabusu, lakini hakuwa na namna. Nakupenda sana mke wangu Beatrice. Travis aliongea kwa sauti ya chini akiwa anatabasamu wakati mkewe na mdogo wake wakiondoka kwenye upeo wa macho yao. Walipoondoka na askari akageuka na kuwatizama wale jamaa waliokuwa wanamtizama na wao huku akiangua kicheko, naye akaanza kucheka kama kichaa akiwa anawasaidia. Wakaanza kutazamana akiwa anamshangaa. Alichokifanya ni kuwafuata mzima mzima kama alivyo. Akamkamata mmoja na kumtwanga kichwa kizito jamaa mpaka akayumba na kuona maruerue. Mwingine akarusha ngumi, mkono wake ukadakwa na kuzungusha kwa nyuma, akapiga makelele makali kwelikweli ya maumivu, akatandikwa teke akaangukia ukutani. Wengine wakaja wazimazima na kuanza kutandikwa kipigo kisichokuwa na huruma, mmoja baada ya mwingine, mpaka upande wa pili wa maaskari wakasikia mayowe na vishindo. Kuna tatizo kwa afande. Yule askari mwanaume kiherehere alikuwa anataka kuinuka kwenda kuangalia. Achana nao, kuna mtu atakusaidia kuwatuliza huko. Acha tu ashughulikiwe kwanza na sisi tupumzike kidogo bana. Askari wa kike msaidizi mkuu wa kituo alimwambia askari huyo ambaye alitikisa kichwa na kukaa tu kwenye kiti chake taratibu. Grace na wifi yake Beatrice walikuwa hapo kwenye gari wakirejea nyumbani, uso akiwa ameuguzia ukutani akiwa amejaa na mawazo na maswali tele kichwani yasiyokuwa na majibu. Wifi, abe Grace, samahani kwa kuvunja mapatano yetu ya kunyamaza kimya kuhusu ujauzito. Linitoka tu baada ya kumwona yule askari akiwa na usijali wifi yangu, nakuelewa jinsi ulivyokuwa unajali kuhusu mimi. Hakukuwa na namna pale. Ameshajua imetosha. Nikuulize kitu wifi yangu, niulize. Hivi kwa nini hukutaka kaka ajue? Kujisikia tu ajue kwa sababu niko kwenye maswali mengi sana kuhusu kaka yako ambayo nakosa majibu kabisa Grace. Amekosea? Grace, tungebadili mara tusiongelee Travis sasa hivi. Sipendi kabisa kuyasema. Beatrice aliongea huku machozi yakiwa yanaanza kumtiririka kutokea machoni mpaka mashavuni yakimwangukia mapajani. Grace ikabidi asimamishe gari kwanza na kutoa leso akianza kumfuta machozi wifi yake huyo. Tafadhali wifi, kama kaka Travis amekukosea niambie tu mimi nizungumze naye. Nampenda sana kakao lakini ananifanyia mimi sielewi Grace, sielewi kabisa. Beatrice akashindwa kuendelea kuzungumza akaanza kuangua kilio. Basi wifi pole basi, usilie sana. Nitazungumza naye. Usilie basi wifi yangu. Grace alimbembeleza akimpiga piga mgongoni. Wanaume tumeumbwa mateso. O mateso kwa wengine wanakula raha ndani, wengine tupo getini. Jamani jamani, inauma sana ese. Mlinzi alijimbia tu huku akiwa anapiga mluzi akiwa yupo kwenye kiti chake tu na kiredio chake kidogo cha kutumia Bluetooth, akijaribu kusaka channel inayotangaza mpira siku hiyo ikiwa ni mechi kubwa kati ya watani wa jadi Simba na Yanga. Muda huo akasikia geti dogo likigongwa. Nani tena huyo? Yaani watu tusikae kwenye kiti kila mara tu gonga gonga getini bwana. Alilalamika na kwenda getini akakutana mwanadada muuza mboga mboga akiwa na mboga zake za majani kwenye beseni kichwani. Kaka shikamoo, alimsalimia mlinzi kwa kupiga goti. Marhaba, shida yako nini? Maana nyumba hii hapa mboga za majani zinafuatwaga sokoni tu, hazinunuliwagi tu kwa wapitishwaji hapa. Kaka Travis mwenye hii nyumba yupo? Wewe ni nani? Anakufahamu kwani? Hamna ila kuna siku alipita na gari lake akaniita na kuniambia kwamba nije kwake leo ana shida ya kuzungumza mawili matatu na mimi, maana kuna vitu ambavyo nilikuwa nimemshirikisha kama kakaangu tu. Si useme kwamba ulimwomba hela. Akushirikisha vitu gani muuza mboga mboga tu kama wewe bwana? Hayupo. Ameenda wapi? Atarudi? Ukiambiwa mtu hayupo uelewe Kiswahili basi. Yupo mahabusu amekamatwa huko. Hii jamani, amefanyaje tena? Mambo ya kazini kwao huko ofisini. Kwa kweli potea katembeze mboga huko. Una maswali mengi kama mwandishi wa habari bwana. Mlinzi maneno alimwambia mwanadada huyo na kufunga geti hilo dogo. Mwanadada huyo akiwa na beseni lake kubwa lenye mboga za majani zimejaa akaondoka taratibu akitembea hatua kadhaa mpaka kwenye taili moja iliyokuwa limefukiwa ambalo kulikuwa kuna mwanamke amekaa akimsubiri akiwa amevaa miwani meusi machoni. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni Nikita. Umepata habari gani? Mwenye nyumba yupo. Ameweka mahabusu kwa sababu ya matatizo ya kiofisi. Dada huyo muuza mboga mboga alimwambia. Vizuri. Endelea na mambo yako. Alimpa noti ya shilingi 2000 kama malipo ya kazi aliyokuwa amempa kwenda kusaka habari kwa mlinzi. Asante dadangu.
Muuza mboga mboga alipiga goti wakati akiwa anapokea pesa yao na kuondoka. Yo, hizi habari za Travis nahisi kabisa kama Bibi Tanya atakuwa hajaambiwa chochote. Sasa bado kazi moja tu ya kujua yule mama yuko wapi, kama ni humu au ni kokote kule, lazima habari zimfikie, apate pressure asumbuke. Zeni kinachofuata ni msiba. Nikita aliongea kwa Nikita huyo aliongea kwa anatafuna Big G. Ya uwi Mike, basi jamani uwe. Faria alalamika huku akiwa ametoa macho wakati mikono yote miwili ikiwa imenyoshwa mashariki na magharibi. Amedhibitiwa asifurukute na kijana Mike ambaye alikuwa amepita kati ya mapaja yake akimtandika bakora kwa sifa bila huruma. Mwanadada huyo akiwa amepanua mapaja yake amenyosha mikono juu kama mzazi ambaye alikuwa yupo kwenye chumba cha kujifungua. Wewe basi bwana, mimi bado kidogo, alimjibu akiendelea kumshughulikia tu kama mkulima anayelima ardhi ngumu isiyokuwa na maji. Uwe jamani, uwe nakosa Faria aliongea na Mike ambaye akili ilikuwa imeshamluka, amenogewa na mchezo, akamkalia kabisa kifuani akiendelea kumwazibu mwanadada huyo, wote wawili wakiwa watupu hawana nguo. Faria akaanza kurusharusha miguu kana kwamba anataka kukata roho au mgonjwa wa kifafa. Mike akashtuka akasitisha zoezi lake. Wewe vipi? Akamuuliza akiwa anatoka katikati ya mapaja yake. Nakosa pumzi Mike, nakosa pumzi. Akashindwa kumaliza sentensi yake akatulia tu. Wewe Faria, kulikoni? Eti una nini? Hebu acha kuigiza bwana. Umepata na nini? Oh, nimeua au? Alimtikisa tikisa bila mafanikio na kujing'ata kucha akitafakari nini cha kufanya kuhusu mwanadada huyo, na muda huo akasikia honi ya gari geti. Mike akalifuata dirisha na kuchungulia, akaona gari la kina Beatrice alikofuata na Grace likiingia wakiwa wanarudi walipotoka. Oho, nimefanya nini sasa hapa aisee? Huyu demu si amekufa kweli huyo? Mike alijiuliza huku akiwa na akikosa cha kufanya baada ya mwanadada Faria kuzima. Wakati wakiwa wanamalizia shughuli yao kitandani, na muda huo Beatrice na mwanadada Grace wifi yake wakiwa wameingia geti. Kijana huyo akambeba mwanadada Faria mikononi haraka haraka na kutoka naye kumpeleka chumbani kwake na kumlaza kitandani, kisha akamfunika shuka gubi gubi ili ajulikane kwamba amelala usingizi. Naye akatoka haraka haraka na kurudi sebuleni, na ndani ya sekunde chache tu Beatrice na Grace walikuwa wameingia na kumkuta akiwa amekaa kwenye kochi ya sofa, akasimama na kuwafuata. Habari za huko mtokako? Anaendelea kwa Travis? Akamuuliza Grace. Hakumjibu, akabinua tu midomo na kumpita kaendelea na safari zake. Anaendelea vizuri tu, Beatrice alimjibu. Amefanya kosa gani kwani mpaka atiwe ndani jamani? Yaani watu wabaya sana. Ah Mike, tutazungumza baadaye. Naomba tu nikapumzisha kichwa changu asie kwanza, maana hata sisikii vizuri. Sawa, pole pole sana. Nenda tukapumzike. Alimjibu na huyo akaondoka taratibu, huku Mike akiwa anamsindikiza kwa macho mpaka akawa ametokomea, naye akajibwaga kwenye sofa na kuvuta glasi ya maji ambayo ilikuwa mezani akaanza kushushia taratibu. Akili yake yote ilikuwa kwa mwanadada Faria ambaye alikuwa amemwacha chumbani, akiwa anatamani kujua kama ameamka au la. Akikosa amani akiwaza asije akawa ameua. Na muda huo simu yake ya mkononi ikaita mfukoni, akaitona kutazama, akakuta namba rafiki yake, akatazama kulia na kushoto, nyuma na mbele, kama kuna mtu anamsikiliza, akaipokea na kuweka sikioni. Oya Mike, vipi? Fresh mwana, naona unanipigia kuhusu ile issue sio? Ndio ndugu yangu, naona kimya ese, na nimeshawapanga watu wa kufanya huo mchezo ambao unautaka. Si unataka kumla wewe demu mke wa mtu ulisema? Ndio mwanangu, nilikuwa nataka kumsogeza karibu karibu aingie tu kwenye 18 zangu, lakini sasa issue imevuja ise. Ameshajua nahisi kama Grace wifi yake ni mpenzi wangu. Sasa kama amejua basi mimi kumpata tena itakuwa ni issue. Lazima nije na plan B. Nipate tu penzi lake basi, hata kwa mara moja tu basi, yaani niweke historia ya kutoka naye kimapenzi ni sepe zangu. Kwani mademu unao wangapi Mike mpaka umng'anie mke wa mtu kaka? Au huyu wa kienyeji mwanangu napaga naye sana nikimwona ise. Yaani wife material si unajua tena. Alafu hapatikani kiurahisi. Si unajua mademu wabishi wabishi na wenye misimamo yao, siku ukiweza kuwapata ise unavunja rekodi sio vunjwa na wengi. Ndio jitahidi mwe sijui akijua utauawa. Hawezi kujua. Mume mwenyewe bwana kwanza boya boya tu yani. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nipange na mimi niwapange watu alafu hakikisha kwamba mpunga upo. Mpunga upo jomba. Yaani kwa dada wewe ngoja mimi nitatumia tu bomu langu la chua yani. Fanya hivyo bro. Wewe unachelewa chelewa hapo. Si tupo tayari ese kuandaa tukio ujue. Kuna matatizo ya mumewe hapa sasa yametokea sasa ndo. Nasubiri kukae kukae sawa hapa, yani atulie alafu tuliamshe. Si unajua tena mimi ndo ambaye ninayemfundisha udereva. Basi ndo njia rahisi hiyo. Unatumia gia umo umo kwenye udereva ndo ambapo tunafanya yetu au sio? Kabisa blaza. Poa basi mimi nitawacheki baadaye. Grace anakuja hapa, ngoja ngoja ngoja. Mike aliongea na kukata simu haraka haraka wakati Grace akiwa amerudi sebleni.
Akainuka haraka haraka na kwenda kusimama mbele ya mwanadada huyo ambaye alikuwa amemkazia macho. Mike, nipishe niendelee na safari yangu. No Grace, nataka kuzungumza nawe kidogo. Hapo usifanye hivyo Grace, mimi ni mwanaume ni mdhaifu. Nilipitiwa tu kwa sababu ya yule Faria ambaye alikuwa akinitega tu sana, ndio maana nika. Mike, sitaki kuongelea tena huo upumbavu wako. Narudia tena kwamba nipishe nje nipite. Huwezi kupita kipa Grace kama haujaniambia kama umenisamea au bado. Mike, kama uliamua kufanya ulichokifanya si kwa mapenzi yako. Kukusamea mimi au kutokukusamea itapunguza nini labda? Hakutakachopunguza, lakini kumbuka kwamba tulipotoka Grace mimi na wewe. Nipe muda. Grace alimjibu akimpita na kuondoka taratibu. Najua tu kama umeshanisamea mpaka hapo. Mwanaume mzuri kama mimi unadhani kwamba eti utampata vivi vitu kirahisi? Ah, ni bahati tu kwamba zinatokea tu katika maisha, lakini subiri kwanza nianze na wifi yako Beatrice. Mike aliongea huku akitabasamu wakati Grace alipokuwa anaelekea nje. Simu iliita ya Bibi Tanya ambaye alikuwa mita kadhaa akiwa amekaa kwenye kiti chake cha magurudumu, yani wheelchair, nyumbani kwa mdogo wake anapoishi kwa sasa. Mdogo wake huyo akaifuata na kuichukua. Simu yako inaita dada. Pokea tu msikilize ni nani. Namba ngeni, alijibu na kuipokea simu hiyo. Halo Bibi Tanya. Abe, nani wewe? Mimi ni jirani hapa na nyumba ya Bibi Tanya hapa. Oh, habari yako? Salama kabisa, za huko? Njema tu, nikusaidie mpendwa? Samahani, nazungumza na Bibi Tanya. Unaongea na mdogo wake. Naomba umpatie simu Bibi Tanya hapo ili nizungumze naye. Ah, bila shaka ni Nikita huyo. Au ukiniambia mimi nitalifikisha tu bila shaka. Oh, mwambie kwamba Travis mtoto wake yupo gerezani amefungwa kwa ajili ya kosa kubwa kweli kweli. Travis? Mdogo wa Bibi Tanya akashtuka kwa sauti mpaka Bibi Tanya akageuka na kumtazama akiingiwa na wasiwasi. Mwanamume huyo ikabidi asogee pembeni kidogo ili aongee vizuri bila dada yake huyo kuweza kujua kinachoendelea. Ndiyo, sasa nikaona kila mtu yuko busy busy tu hapa nyumbani kwa Bibi Tanya hapa, nikahisi kabisa huenda hakuna aliyemwambia kuhusu kinachoendelea nyumbani kwake. Asante sana jirani kwa taarifa. Naomba mfikishie taarifa hiyo Bibi Tanya tafadhali. Anatakiwa yeye mwenyewe kituo cha polisi ili mtoto wake aachiwe. Bila shaka nitamwambia. Aya, asante. Mwanamke alijibu na kukata simu. Mdogo huyo wa Bibi Tanya akamgeukia dada yake. Kuna nini kinachoendelea? Dada ni kwamba kabla hajamwambia simu yake ikaita tena, akaitazama namba ni ya Grace, akapokea na kuweka sikioni. Halo mama. Grace aliongea kwenye simu. Mama mdogo wako hapa naongea. Shikamoo mama mdogo. Mama yuko wapi? Marhaba binti yangu. Mama yako yupo ananitazama hapa. Hivi ni kweli habari nilizosikia kuhusu kakako? Alimuuliza akiwa anasogea pembeni dada yake asije kabisa akamsikia alichokuwa anakizungumza. Taarifa gani mama mdogo? Kakao Travis amefungwa gerezani na hamjasema chochote kile, yani hapa ndo nilikuwa nataka nimpe taarifa mama yenu. Nani alikwambia yote hayo mama mdogo? Kuna mtu amenipigia simu hapa amejitambulisha kama jirani yenu hapa. Jirani yenu hapo amepiga kwa hii namba ya mama yenu. Jirani yupi huyo? Mbona hakuna jirani wala mtu yote ambaye anayejua habari za kufungwa kwa Travis na wala hajafunga mama mdogo, amewekwa tu ndani mahabusu. Amefanya nini tena? Ah, ni mambo ya kazini tu, ila atatoka tu, tumuombe Mungu. Mama mdogo, tafadhali sana usije kabisa kumwambia mama, utamuongezea tu ugonjwa. Kwa jinsi anavyompenda kwa Travis, na hisi ataaga dunia kabla ya wakati wake. Sitamwambia. Naomba niongee naye, kuna habari zingine njema hapa nataka kumpa. Habari gani tena hizo jamani? Wewe mpe tu mama, alafu weka loudspeaker hapo niwaambie watu kwa wote kwa pamoja. Oh, habari gani hizo jamani huyu? Haya, huyu hapa mama yenu. Alimwekea simu Bibi Tanya sikioni na kuweka sauti kubwa na loudspeaker. Nani? Grace binti yako hapa. Mama, shikamoo. Marhaba Grace, mnaendeleaje? Hatujambo kabisa mama, kuna habari njema kwenu hapa. Habari zipi hizo? Mkamwanako Beatrice ameshika nini tena? Hebu acha kutuchezea mchezo Grace, tuambie basi. Hivi karibuni mtaitwa bibi tena. Beatrice ni mjamzito mama. Wow, jamani. Ulululululu. Bibi Tanya akacheka na mdogo akapiga gelegele kikali kweli kweli. Upande mwingine Nikita alitazama simu kwa kitabasamu baada ya kumpigia Bibi Tanya kumpa taarifa za Travis kupitia mdogo wa mama huyo kwa kuzidisha chumvi kabisa. Natumaini presha yako itaongezeka baada ya taarifa hizo ambazo familia yako imegoma kabisa kukueleza. This is Nikita bwana. Nikita is back. Kama jamaa huyo mama kwenye season 2 sijui. Huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 6. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 msimu wa pili, kujua nini kiliendelea. Simulizi hii ni tamu kweli kweli. Haya bwana, nikukumbushe tu kwamba mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi ya Ukewenza. Hii imetungwa na Bibi Salum Rashid Ramadhani. Huku ni kwenye mapenzi tena. Kwenye mapigano tunaendelea.
Baada ya kifo cha Melania Chuma, lakini tuko na simulizi inayoendelea ya siri ya gaidi au jasusi. Lakini kwenye mapenzi tutakuwa na ukewenza. Mwendo ni mapenzi na ngumi, yaani mapigano, upelelezi, ujasusi, alafu upande wa pili ni mapenzi. Kwenye mapenzi tutakuwa na hiyo ukewenza, au sio bana? Tukutane katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea.